Kila siku machoni pa Bwana ni siku mpya, na kila siku mpya kuna upako mpya, na kwenye kila upako mpya, nyuma ya upako kuna mafuta mapya. Hakunaga upako usiokuwa na mafuta. Na tunaposema mafuta, sio mafuta ya oili, sio mafuta ya kupikia, wala sio mafuta ya taa, wala mafuta ya petroli. Tunazungumzia ile nguvu na uvuvio wa Roho Mtakatifu katika kulithibitisha neno lake. Anaposema anaponya, ni mafuta yanayoponya, ni ile nguvu inayoponya, ni yule Roho Mtakatifu anayeponya. Ninaposema anafungua, sio kitu kingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayofungua. Lakini vyote vinawezekana kwake yeye anayeamini. Mimi ninayeongea na wewe ninaamini katika neno la Mungu la kufungua linakufungua. Ninaamini nikikuachilia neno la uponyaji linakuponya. Ninaamini nikiachilia neno la baraka kwako litakuwa. Ninaamini chochote ambacho kinatoka katika mdomo wangu kuanzia muda huu, siye mimi ninayeongea, ila Roho Mtakatifu kutumia mdomo wangu ndiye anayezungumza pamoja na wewe. Kwa hiyo yoyote ambaye umetamani usiku wa badiliko, na tumelipa jina hiki kipindi Badiliko kwa sababu tunaamini kabisa neno la Mungu halitarudi bure. Neno la Mungu lazima lifanye kitu, lazima litende, ndipo lirudi kwa Bwana na kupeleka taarifa kwamba neno lako ulisema utaponya, limeponya. Kwa hiyo kuna mtu ameinuka. Neno lako lisema mtu atakuwa mzima, amekuwa mzima. Neno lako lilisema watu watafunguliwa, watu watafunguliwa. Na napenda ni kuencourage. Mungu anapofanya jambo kwako, tunaomba tupate feedback, kwa sababu tunawahudumia watu wengi, na mara nyingi mtu anaweza akapata uponyaji kwa aliko, lakini tusipate. Biblia kwenye Ufunuo anasema na wakamshinda kwa neno la nini? La ushuhuda. Maanake unaposhuhudia kuna mtu anaponywa. Unaposhuhudia unaitangaza nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wengine kwamba Mungu anatenda. Kwa hiyo ukikaa na ushuhuda peke yako kuna kitu hujakikamilisha. Tunahitaji ushuhuda wako na wengine wasikie. Tumepata meseji chache, lakini tunatamani na wewe pia Mungu akifanya kwako jambo, jaribu kututumia ujumbe. Na leo ninatangaza, natoa namba yangu, mimi binafsi unitumie. Mmoja leo, wawili nimepata wamenitumia, na tamani na wewe pia uweze kunitumia. 0719 367 002, 0719 367 002. Tuma ujumbe wako kwa WhatsApp ama message ya kawaida ukiwa Mungu amekufanyia jambo kwenye maisha yako. Unaona kabisa baada ya maombi, baada ya siku chache kuna kitu kimetokea kwako, aidha kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la afya, eneo la elimu, eneo la mahusiano, chochote ambacho unaona kuna badiliko limefanyika, basi nitumie ujumbe kuniambia mtumishi, kuna hiki na hiki na hiki ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Hii itasaidia kwa wengine pia na wenyewe waweze kuwa encouraged kwa kile ambacho kitu amekifanya Mungu. Kwa hiyo hiyo namba ni kwa ajili ya kutuma shuhuda, na nitakuwa nairudia 0719 367 002 ni namba ya kutuma shuhuda kwa kile ambacho Mungu amekufanyia. Nitumie tu ujumbe wako, nitauweka na pia nitamtukuza Mungu kwa kile kitu ambacho Mungu amekifanya. Leo hii nina kitu kizuri sana, na leo nina nguvu ndani yangu, nasikia ninachemka kwa sababu kuna kitu kizuri Mungu leo anakwenda kukifanya kwenye maisha yako. Kama una mgonjwa, kaa naye karibu. Na naongeaga hivi taratibu, lakini najua kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Kama una mtu yote mdhaifu, kaa naye karibu. Mwekee asikilize haya maneno ya Mungu ambayo naenda kuyahubiri kabla sijaomba. Na kama kuna mtu ana changamoto yeyote, nazungumzia changamoto yoyote, kuna jini limeshindikana kutolewa, kaa naye pembeni asikilize. Kuna pepo limeshindikana kwake, mmemfunga na minyororo, mmemfunga na kamba, mmemfunga na kila kitu, weka naye. Kuna mtu ana changamoto ya majini mahaba usiku, anavamiwa na hizi spirits, kaa naye karibu. Changamoto yoyote ambayo unajua ni changamoto imeshindikana, nataka nikwambie, kaa naye redioni karibu. Ninajua ninachokiongea na ninamjua Yesu ninayemtumikia. Kuna vitu ukivisikia ni kama haviwezekaniki, lakini nataka nikwambie huyu Yesu ninayemtumikia mimi inawezekana. Inawezekana kwa sababu ninaamini. Na huwezi ukampendeza Mungu kama hauna imani. Tunaamini Mungu yupo, lakini hujawahi kuonana na Mungu. Na unaitwa Mkristo, hujawahi kumuona Yesu. Kitu gani kinachokusukuma kuamini kwamba wewe ni Mkristo? Kuamini Yesu alikuwepo yupo na hujawahi kumuona, ni ile imani. Sasa imani hiyo hiyo, kama unaamini Mungu yupo, kama unaamini kuna siku nitakufa na nitakwenda mbinguni, kama unaamini huwezi kuingia mbinguni kupitia Kristo, amini pia kwamba kwa jina lake unapona.
Amini pia kwamba kwa jina lake matatizo hakuna ambayo yatakuendelea kukufuata. Amini kwamba leo utabadilishwa, utakuwa mtu mpya. Namna hiyo hiyo unavyoamini kwamba Yesu yupo, namna hiyo hiyo sasa amisha imani yako. Amini kwamba kwa jina lake unapona. Usiwe na mashaka ndani yako, kwa sababu shetani anachopingana na wewe ni kukuletea hofu na mashaka kwamba haiwezekani, hilo jina haliwezekani, huyu jamaa haiwezekani, amekaa tu redioni akakwambia pona kwa jina la Yesu afu upone. Anakwambia haiwezekani kitu kama hiko. Umeenda kwa waganga wangapi? Umeenda hospitali ngapi? Kuna watu ni maprofesa wamekutibu, haijawezekana. Huyo jamaa tu amekaa redioni anakwambia kwa hizi dakika umetumia hela kiasi gani? Haiwezekani. Kwa hiyo akiweka kwa namna hiyo kwamba haiwezekani, maana yake moja kwa moja hiko kitu kwako kitakuwa hakiwezekani. Lakini leo ninaomba ukapate kwenda kunisikia kwa makini sana. Kuna kitu kikubwa sana Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Napenda nirudie tena ile namba ya ushuhuda. Ile namba ya ushuhuda. Naona kuna mtu ametuma message, kuna watu wametuma message wanasema nirudie kwa taratibu. 0719 367 002. Narudia tena 0719 367 002. Hiyo ndio namba yangu binafsi kwa ajili ya ushuhuda. Mungu amekufanyia kitu uweze kukifuata. Sasa leo kuna kitu kizuri nataka nishare na wewe. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo mlango wa 27 mstari wa 62 mpaka 66. Mathayo mlango wa 27 mstari wa 62 mpaka 66. Nami nitasoma Mathayo 27 mstari wa 62 mpaka 66. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Hawa jamaa wanamuita Yesu mjanja. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu, amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Amen. Hawa watu wamemuua Yesu. Ni kipindi ambacho Yesu alikamatwa, Yesu akapigwa, Yesu akasulubiwa, wakamuua. Lakini Biblia inasema mstari wa 62, hata siku ya pili, manake waliacha siku ya kwanza ikapita. Ilipofika siku ya pili wakaona ingawa tumemuua, lakini huyu jamaa hatutaki kuachilia tu kuwa amekufa. Biblia inasema waandishi wakuu wa makuhani na Mafarisayo, makundi mawili, makuhani na Mafarisayo. Na Biblia imekuwa iko clear kabisa. Haikutaja watu wa kawaida, haikutaja wapagani, haikutaja watu wengine, imewataja makuhani na Mafarisayo kwa sababu kuu moja. Hawa watu wanaijua elimu ya ulimwengu wa roho. Hawa watu wanajua nini maana ya ulimwengu wa roho. Sio watu wa kawaida. Ni watu ambao wana elimu ya dini, wanaifahamu dini ya Kiyahudi vizuri. Wamemuua Yesu siku ya kwanza na wamehakikisha amekufa kabisa, na wamehakikisha ametoka msalabani, ameenda amezikwa. Lakini wakasema hatutamwacha tu azikwe, bado tutamfuatilia tena. Kuzikwa ni swala moja, kufa ni swala moja, tunaingia awamu ya pili. Hata kama amekufa, lakini sisi makuhani na Mafarisayo, watu ambao katika ulimwengu wa roho tunajua na tuna nafasi, hatutamwacha huyu mtu abaki hivyo hivyo. Biblia inasema wakamwendea, wakamkusanyikia, manake walikuwa wengi. Manake ni shauri ambalo wameliongea kwa ukubwa makuhani na Mafarisayo. Alafu wakaenda tena kwa kiongozi mkubwa wa nchi anaitwa Pilato. Sasa unifuatilie kwa makini sana. Mimi nilitegemea baada ya Yesu kufa Hawa watu wangeachana na Yesu, kwa sababu mtu aliyekufa, hata mahakamani, mtu aliyekufa hakuna ushahidi wowote. Mtu aliyekufa maanake mtu hayupo tena duniani. Kwa nini unaendelea kumsumbua? Kwa nini unaendelea kumfuatilia? Maanake kwenye ulimwengu wa roho wanajua hata kama amekufa huyu Yesu, kuna kitu ndani yao kikaanza kupiga kelele. Wakajua huyu jamaa kwa maneno yake alisema siku ya tatu atafufuka. Wao wakasema huyu mjanja, mjanja mjanja. Yaani Yesu amegeuka kuwa mjanja mjanja kwao. Atatuma wanafunzi wake. Atatumaje wakati umekufa? Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu, ulimwengu wa giza hautakaa kukuacha hata kama wamesababisha mauti kwenye maisha yako. Wakisababisha mauti kwenye afya yako, wamekupa magonjwa, usidhani kwamba nguvu za giza zitakuacha. Biblia inasema shetani haji ila kwa kuchinja, kuua na nini? Na kuharibu. Manake huyu jamaa hatokuacha. Assignment yake lazima achinje, lazima aharibu, lazima kuue. Kwa hiyo akiua uchumi wako, usiseme kwamba ndio mwisho basi nguvu za giza zitaniacha. Hapana, wataendelea kuhakikisha kwamba umefilisika maduka yako yote. Na sio tu kufilisika, bado nguvu za giza zitaendelea kukufuata, kukumonita kwenye hilo kaburi ambalo upo, usiweze kutoka kwenye hilo kaburi. Walihakikisha kwamba Yesu amekufa, lakini kuna kitu kingine wakakipeleka kukiulizia tena kwa Pilato. Wakiua uchumi wako, wataweka nguvu za giza kuhakikisha zinakumonita usije ukatoka katika hilo kaburi la uchumi kwenye kupitia maduka yako. Wakiona wamefaulu kwenye uchumi, watakuja kwenye eneo la ndoa, watahakikisha wanaleta mauti tena kwenye eneo la ndoa, kwa sababu nia yao ni kuhakikisha hautoki kwenye hilo kaburi kwa namna yoyote. Wanajua kabisa unakwenda kanisani, kuna siku unaweza kumsikia Pastor Godfrey anahubiri kuhusu deliverance, kuhusu kutolewa kwenye hiyo mauti. Wakasema hapana, tutakachohakikisha huyu jamaa tutamuondolea hamu ya kusikiliza redio, hamu ya kusoma neno, hamu ya kuomba, ili asije akapata upenyo wa namna yoyote, akaisikia kweli, afu kweli kamweka huru. Mauti itatoka kwenye uchumi, itaingia kwenye eneo lako lingine. Hawa jamaa walihakikisha Yesu amekufa, lakini kuna kitu cha pili wakakifuata. Nikadhani kwamba wameshamalizana na Yesu, hawana haja ya kumfuata Pilato. Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho unafanya kazi kutokana na levels. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kutokana na hatua. Kila hatua kuna kiongozi wake. Makuhani walikuwa wanajua kabisa hata kama hatutaki Yesu atoke kaburini, lakini sisi hatuna mamlaka ya kumzuia Yesu asitoke kaburini. Kuna kiongozi wetu yuko juu ambaye anaweza akatupa amri ili tuweze kulisimamia kaburi Yesu asitoke. Na huyo kiongozi wao anaitwa Pilato. Sasa kwenye ulimwengu wa giza pia kuna mapilato ambao wana amri. Kuna mapilato ambao ni wafalme, prince. Kuna wafalme ambao wao amri yao inasababisha mapepo, majini yaweze kufanya kazi. Kuna nguvu za giza unaweza kupambana nazo ni level za mapepo tu. Kuna nguvu za giza unaweza kupambana nazo ni wakuu wa giza. Lakini kuna nguvu za giza za kifalme. Hizo huzioni mara kwa mara, lakini mapepo, majini na nguvu zingine zinatafuta amri, mamlaka kutoka kwenye hizo falme. Biblia inatuonyesha makuhani hao na Mafarisayo, lakini wanasema wakamkusanyikia Pilato. Kwa nini wanamkusanyikia Pilato? Kwa sababu wanajua Pilato yupo katika level za kifalme, yupo katika level za juu, neno lake ni neno la kimamlaka. Wakipata neno la kimamlaka, wana uwezo wa kufanya chochote kuhusiana na kaburi ambalo limemuhifadhi Yesu. Ngoja nikwambie, wewe unawezekana unadili na majini, inawezekana unadili na mapepo, unawezekana unadili na vitu vidogo sana vya nguvu za giza, lakini juu ya nguvu za giza kuna kina Pilato amekaa. Unaweza ukamtoa leo, ukafukuza leo, ukaja ukaombewa. Kweli ukaombewa, pepo la lililokamata uchumi wako likaondoka. Lakini pepo hilo liliondoka sio kwamba ndio mwisho wako. Kuna amri ya Pilato isipotolewa kimamlaka ile amri, kuna pepo lingine litarudi. Kwa sababu Pilato atatuma mtu mwingine kuja kukulinda, kuja kukusimamia, kwa sababu amri haikutoka kwa mapepo, amri ilitoka kwenye falme.
Namna ambavyo falme inatoa mamlaka ni tofauti na namna ambavyo pepo au majini anatoa mamlaka. Na ndio maana ni rahisi kupambana na mapepo na majini. Mtu yeyote anaweza akakemea, lakini sio falme, sio mamlaka. Biblia imeelezea kabisa, Paulo amezielezea kabisa, kuna falme, kuna mamlaka, kuna hizi nguvu zingine za giza. Hawa jamaa walijua kabisa kwa level ya Yesu tuweze kushindana naye, sisi hatumuwezi. Tunatakiwa tuende kwenye level za kifalme, kwa sababu wafalme kwa wafalme ndio wanaopigana, sio level zingine ndogo. Kuna watu mmeshikiliwa kwenye maisha yenu na unaombewa kila siku, kwa sababu nguvu ya giza inayofanya kazi ndani yako ni nguvu ya giza katika level ya kimamlaka. Nguvu ya giza inayofanya kazi ndani yako ni nguvu ya giza inayofanya kazi katika level ya kifalme. Sasa katika level ya kifalme anayetakiwa kupambana nayo sio mtu tu ambaye ni wa kawaida. Lazima huyo mtu naye awe katika level za kifalme kwenye mamlaka, ndio anaweza akashindana nazo. Ngoja nikwambie, akija rais wa nchi yote hapa Tanzania hawezi kuongea na wewe. Kwani wewe sio binadamu? Yeye sio binadamu? Wote ni binadamu, lakini kuna levels, kuna hatua. Mimi siwezi kuongea leo hii na waziri mkuu. Yaani katika tu namwambia, nampigia simu, hapana. Ingawa ni mwanadamu kama mimi, lakini kuna levels siwezi kumfikia, kuna levels lazima nimfuate. Nitaanza kwanza kwa mwenyekiti wa kata, mtendaji, niende kwenye mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kadri ninavyopanda napata kibali, kibali, kibali mpaka namfikia mkuu wa nchi. Hivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho kuna levels, ndio maana zilitajwa, kuna falme na mamlaka, wakuu wa giza, alafu kuna majini, mapepo yapo ya chini kabisa. Kila mtu anaweza kalitoa pepo, kila mtu anaweza akakemea pepo, lakini sio kila mtu akapambana na level za kimamlaka, za kimamlaka. Biblia yangu inaniambia hivi, wakasema, Bwana, tunakumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akiwa hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Wakapeleka hoja kwa Pilato. Lakini kuna kitu cha tatu anasema, basi amuru. Biblia ya Kiingereza imetumia command, toa amri. Angalia, hawa jamaa wanaenda kwa Pilato, sio kwamba wanataka kumwambia Pilato nenda kalinde. Tunachokitaka utupe amri. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa amri. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa matamshi. Tamko linalotoka kwenye mtu wa kiroho level ya juu, hilo tamko lazima lifanyike kazi kwenye level ya chini. Ukiangalia ni story ya kawaida, lakini wao jamaa walikuwa wanafanya kitu cha kiroho ambacho hata leo hii unatakiwa ukitumie. Wakajua kabisa wao walikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini walikuwa wanatafuta mamlaka kutoka kwa mfalme, mamlaka kutoka kwa kiongozi. Ulimwengu wa giza wana viongozi wao, wana kiongozi wao. Kabla hujamfikia huyo shetani, kuna viongozi wao, falme zimekaa zinatoa amri juu yao kwamba hawa watu nenda kahakikishe huyu mama hapati mtoto. Kama hiyo amri imetoka kwenye level za kifalme, ndugu yangu, unahitaji neema ya Bwana uweze kutoka hapo. Unahitaji mtumishi mwenye nguvu ya kimungu katika level ya kimamlaka ya kuweza kutengua hiyo amri ambayo mfalme ameitoa. Kumbuka historia ya Danieli, aliomba siku 21, sio kwamba hajajibiwa. Mungu anasema kuanzia siku ya kwanza nilijibu maombi yako, lakini kuna mfalme wa Uajemi alizuia maombi yako. Imagine mfalme wa Uajemi, wafalme kama kina Pilato walikuwa wana uwezo wa kuzuia ombi lililotoka kwa Mungu, Daudi asiweze kupata majibu yake. Kuna wangapi leo hii majibu yao yamezuiwa na kina Pilato? Kuna wangapi leo hii kina Pilato wamezuia hawa watu wasipate watoto? Kuna wangapi leo hii kina Pilato wamezuia hawa watu wasipate kazi? Kuna wangapi leo hii wamezuia kina Pilato hawa watu wasitoke katika ulevi? Ni kwa sababu gani? Hawa watu wana kimamlaka katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka nikuambie hivi, hakuna nguvu ya giza, hakuna falme, hakuna mamlaka leo hii itaweza kukaa kwako, kwa sababu yule Yesu aliyekufa akafufuka, kuna sehemu ameketi juu sana, juu ya falme zote, juu ya kila sultani, na alipoketi na Pastor Godfrey ameketi. Nina mamlaka na uwezo wa kutengua kila kauli zao. Nina mamlaka na uwezo wa kufuta kila kauli zao, kwa sababu Yesu anakaa ndani yangu na Yesu amenipa haya mamlaka ili niweze kuzitengua hizo amri ambazo ziko juu yako. Biblia inaendelea inasema, akapa basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Angalia, hawa watu wameenda kwa Pilato, hawahitaji kingine, wanahitaji Pilato atoe amri Kaburi lilindwe. Ndugu yangu, kuna kaburi lako ambalo watu wamesha kuchimbia. Kuna kaburi lako ambalo watu wamesha kufukia. Kuna kaburi lako nikiongea sasa hivi, kuna kaburi lako unalijua. Unajua kabisa kwetu kaburi letu sisi hatutoboi kwenye utajiri. Yaani tunapata sana, alafu tunapoteza sana. Ni kwa sababu gani? Kaburi lako linalindwa na amri ya Pilato. Kaburi lako linalindwa na amri ya mfalme katika ulimwengu wa giza. Wakasema tuache watoto wasome, lakini hawataingia kwenye ndoa. Kuna kaburi la ndoa ndilo ambalo limekushikilia usitoke. Wamekuachia vingine vyote ufanye, lakini inapokuja swala la ndoa, kuna kaburi linalindwa. Kuna kaburi linalindwa. Kuna kaburi linalindwa na lina amri ya kifalme kulilinda hilo kaburi. Watu wengi sana kuna eneo na wewe ninavyoongea hivi, kuna sehemu unajua kabisa umefungwa. Kuna watu hawawezi kuacha kuiba. Yuko kanisani lakini mwizi. Huyu mtu hata ukimpeleka awe mzee wa kanisa wa hilo kanisa ataiba sadaka. Hapendi lakini ataiba. Ni kwa sababu gani? Yupo kwenye kaburi, na hilo kaburi kuna amri ya kipilato ya kifalme inamwambia kwenye hili kaburi uwezi ukatoka. Kuna askari wameachiliwa kuhakikisha usitoke kaburini. Yaani kama unapata breakthrough, pata breakthrough lakini kaburini usitoke. Yaani hao watu watakuachia ulisikie neno la Mungu. Watakuachia uombewe, lakini watahakikisha hautoki kwenye hilo tatizo. Ngoja niwaulize, wangapi kwani wanatamani kutoka kwenye hizo addiction ambazo wanazo? Kuna mmoja alinifuata akasema, baba, natamani kuacha pombe, lakini siwezi kuacha pombe. Yaani nikipita karibu na baa ni kama nasukumwa, kuna watu wananisukuma, na nisipokwenda ni kama napigwa mateke. Najikuta nimeingia baa na kuja kushtuka ni kesho asubuhi. Sio kwamba hapendi kuacha, anapenda ndani yake, lakini kila akijaribu hawezi. Ni kwa sababu gani? Kuna amri ya kifalme ya kusema asitoke kwenye kunywa pombe, asitoke kwenye uzinzi. Ninavyoongea kuna watu hawezi kulala bila kufanya uasherati. Unadhani anapenda? Anatamani kutoka kwenye hilo kaburi, lakini kuna amri ya kifalme inamwambia hutoki, kaa hapo hapo. Bibi yangu inaniambia hivi, wakasema hivi, lilindwe. Pilato akaambia, mna askari? Nendeni mkalilinde salama kadiri ujuavyo. Angalia, Pilato ni mfalme. Pilato akamwambia hivi, kama ni shida ni hiyo, chukueni askari. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna askari wanaolinda, kuna askari wanaohakikisha hautoki kwenye hilo gereza. Maanake kuna monitoring spirit, kuna roho za ufuatiliaji, kuna roho zinazohakikisha hautoki, zinakufuatilia mwanzo mwisho, zinahakikisha wewe katika hilo kaburi hautoki. Usije ukatoka ukasema Mungu amenitoa kwenye hili kaburi, kwa sababu kuna askari wanaosimamia, kuna mamlaka, kuna mapepo ambao wamesimamia. Ni rahisi ukampiga askari, lakini usimpige Pilato. Ni rahisi ukafukuza mapepo, lakini usimfukuze mfalme. Ni rahisi ukafukuza majini, lakini usimfukuze mfalme. Ni kwa sababu gani? Mfalme humuoni, ila askari unawaona. Wewe ukipambana na askari, askari ataondoka, kwa sababu yeye amepewa tu maelekezo. Utampiga ataondoka. By the way, ana familia na analinda vitu vingine, ataletwa askari mwingine. Na ukiua hata askari wataletwa wengine, kwa sababu swala sio askari, swala kuna amri ya kifalme. Na ndio maana watu wengi leo hii wanaombewa, wanafunguliwa hiki, kesho tena anafunguliwa hiki. Unasema huyu jamaa inakuwaje na nguvu za giza zile zile kila nikimwombea? Ni kwa sababu gani? Ulifukuza pepo moja jana, lakini kuitoa amri ya kifalme. Mfalme anaagiza mtu mwingine, nenda kalinda hilo kaburi, asitoke huyo. Unashangaa unamwombea mtu kile kile, lakini mbona akitoke? Kwa sababu kuna amri ya kifalme katika familia zao inasimama hao watu wasitoke. Bibi yangu inaniambia hivi, wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Angalia hawa jamaa wakasema hivi, aha, huyu jamaa anaweza akafufuka kweli. Kweli muujiza unaweza ukafanyika, lakini muujiza ufanyikie kaburini, asije akatoka nje. Biblia inasema wakaweka askari, alafu sio tu askari, wakaliweka jiwe, wakalipigia muhuri, alafu askari wakakaa juu ya lile jiwe, wakalilinda lile jiwe, yeyote asije akaliondoa lile jiwe. Sasa ndugu yangu, ngoja nikwambie, kuna mawe ambayo yamewekwa kwenye kaburi lako, na hayo mawe Kama hayataondolewa, hilo jiwe halitaondolewa, huwezi ukatoka kaburini. Muujiza unaweza ukafanyika ndani ya kaburi, lakini Mungu hataki ukae kaburini. Mungu anataka utoke nje. Mungu akikufungua kwenye eneo la uchumi, hataki tu umefunguliwa alafu usianzishe maduka au usianzishe biashara. Mungu anataka akikufungua kwenye biashara, kwenye uchumi, utoke ukaanzishe biashara, uweze ukakimbia. Mungu anapokufungua kwenye eneo la ndoa, hataki tu kusema umefunguliwa alafu tusione matokeo. Mungu anataka ukifunguliwa kwenye eneo la ndoa, baada ya miaka, baada ya siku, baada ya miezi, tuanze kuona kwamba umepata mchumba na mchumba amekuja nyumbani, umetolewa mahari na umeolewa. Hilo ndiyo shauku ya Mungu. Lakini shauku ya shetani anataka hivi, ufunguliwe lakini usitoke, usipate ndoa. Ufunguliwe lakini usipate mtoto. Ufunguliwe lakini usianzishe biashara. Ufunguliwe lakini usifanye chochote. Ufunguliwe ndani ya kaburi, usitoke. Na wengi wamefunguliwa lakini bado wapo kwenye makaburi. Wengi ninavyoongea sasa hivi wamefunguliwa lakini wako ndani ya makaburi. Kwa sababu gani? Kaburini ndani wao hawapo. Wao wako nje ya kaburi lako. Wako mlangoni, wameliweka jiwe. Wako mlangoni wanasema acha funguliwe huko ndani na sana, tuone muujiza utakaofanyika, lakini tutahakikisha huyu jamaa hapigi hatua. Watasema mwache aende kanisani aombewe afanyiwe kila kitu, lakini tutahakikisha huyu jamaa hashiki milioni 1, hashiki 500,000. Akishika 500,000 inapotea. Wao wewe kufanya kazi hawana shida na wewe, lakini kila unapozipata unazipoteza. Ni kwa sababu gani? Kuna amri ya kifalme ya askari, kuna amri ya kifalme ya kuwekewa jiwe usiweze kutoka kwenye hilo kaburi. Hawa jamaa walijua, mwache Yesu afufuliwe ndani, mwache muujiza ufanyike ndani, atolewe sanda, apate uzima, lakini asitoke kwenye kaburi. Wanachokipambana, Yesu asije akatoka akaenda Yerusalemu. Yesu asije akatoka akaanza kuhubiri tena. Yesu asije akatoka akaanza kufanya kazi ambayo Mungu amemwitia. Yesu asije akafufuka ili Wakristo waongezeke. Tunachokitaka afufuke, lakini akae ndani ya kaburi asitoke. Hicho ndicho ambacho anapambana nacho. Ndugu yangu, nguvu za giza zinapambana na wewe kuhakikisha unakwenda kanisani sawa, unanena kwa lugha sawa, lakini mfukoni hauna hela. Unakwenda kanisani sawa, unanena kwa lugha sawa, lakini hauna ndoa. Unakwenda kanisani sawa, unafanya kila kitu, lakini hupati mtoto. Unakwenda kanisani unafanya kila kitu, lakini maisha yako hayasogei, elimu yako haisogei, hauwezi ukafanya chochote, huna heshima mbele za watu, kwa sababu kuna kaburi umefikiwa na wameweka jiwe usiweze kutoka. Nguvu za giza, they are very smart. Hawadili na wewe hivi hivi, wana namna wanakuchezea. Ninapoongea na mimi, kuna watu wako chini ya makaburi yao. Kila mtu ana kaburi lake, nimesema. Kila mtu kuna sehemu amewekewa, kila mtu kuna sehemu amefichwa, na mbele katika ule mfuniko wamekuwekewa jiwe kubwa usiweze kutoka. Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 2. Biblia inasema, tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Mungu alijua hata kama nitafanya muujiza, nisipolitoa jiwe Yesu atoki ndani ya kaburi. Nisipowaondoa hawa askari, Yesu atoki ndani ya kaburi. Mungu, imagine, Mungu alijua amri ya kifalme lazima nimtume malaika. Malaika ashuke apambane na ile amri katika ulimwengu wa roho. Akiondoa ile amri, lazima askari wataondoka, lazima jiwe litaondoka. Na Mungu akatuma malaika kama ambavyo alituma kwa Danieli. Biblia inasema akatumwa Mikaeli. Mikaeli akapambana naye, ndipo Gabriel akapata upenyo. Manake kuna vita vilifanyika katika ulimwengu wa roho. Manake mpaka Yesu na yeye jiwe liondolewe, kuna vita ilifanyika katika ulimwengu wa roho. Malaika alikuja akapambana na nguvu ambayo ilikuwa inashikilia. Kama ingekuwa ni kitu cha kibinadamu tu, kwa nini Mungu atume malaika? Kama kingekuwa ni kitu cha kibinadamu, Mungu alishindwa kutuma watu tu wa kawaida. Hata kina Petro ambao walikuwa wanaweza kushika panga, si ungeenda akapambana na wale askari, angewatia nguvu kina Petro, wakawa na ujasiri wakapambana na wale maaskari, alafu akaliviringisha ile jiwe akalitoa. Kwa nini Mungu anatuma malaika? Manake vita iliyokuwa inafanyika haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni vita ya kiroho. Na siku zote ukitaka kupoteza vita, ukitaka kupoteza ushindi, pigana vita ya kiroho kimwili, alafu pigana vita ya kimwili kiroho, lazima ushindwe.
Mungu akajua ingawa Pilato amefanya, amesema, lakini Pilato katika ulimwengu wa roho kuna level ya kimamlaka katika ulimwengu wa giza yupo. Ameachilia nguvu ya kifalme katika ulimwengu wa roho, lazima nishuke niweze kupambana nayo, ndio niwatoe. Biblia inasema kukawa na tetemeko. Lilipokuja lile tetemeko, automatically wale askari wakaondoka, automatically lile jiwe likatolewa. Leo kuna mawe Mungu anataka kuyaondoa ili utoke katika hilo kaburi. Kuna malaika wa Mungu special wameandaliwa kwa ajili yako leo. Wako tayari kuliondoa jiwe ili uweze ukatoka ndani ya hilo kaburi. Kuna watu mnajiona kabisa kabisa kwamba mimi maisha ninayoishi sitaki kuishi. Yaani ukikaa unajiona kabisa wewe ni tajiri lakini ni maskini wa kutupa. Ukikaa unajiona kabisa wewe ni mtumishi lakini sasa hivi unavuta bangi. Ukikaa unajiona kabisa wewe una afya njema, uko mahospitali unasaidia wengine, lakini sasa hivi ninavyoongea nawe kuna kansa inakula maisha yako. Umejaribu kila njia, ni kweli, lakini uko unajaribu uko ndani ya kaburi. Leo hii kama Mungu hatoshuka na malaika wake, kama hatutuma malaika wake kukupigania kuliondoa hilo jiwe, hauwezi ukatoka ndani ya hilo kaburi. Lakini leo kuna jiwe linalotakiwa kuvilingishwa. Kwa sababu umepata nafasi kunisikia leo, kuna jiwe linatakiwa livilingishwe ili wewe upate uponyaji utoke. Yesu akafika kwa Lazaro rafiki yake. Kitu cha kwanza alichokisema, akasema livilingisheni hili jiwe. Liondoeni kwanza hili jiwe. Siwezi kufanya muujiza kwa Lazaro ambaye amelala ndani. Hata kama nitafanya, hata kama sanda zitaondolewa akafufuka, lakini kama jiwe halitaondolewa Lazaro atoke, muujiza wangu utakuwa ni bure. Mtaisikia sauti ya Lazaro ndani, lakini jiwe litamzuia asitoke. Wengi wanasikia sauti kabisa, nyinyi ni wakubwa, wewe ni tajiri, lakini haupati huo utajiri. Wengi wanasikia ndani, wanaambiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni aposto, lakini akitokee kwenye maisha yake. Anaisikia sauti lakini yuko ndani ya kaburi, kwa sababu mlangoni kuna jiwe. Light ili jiwe lingeondolewa, ile sauti anayoisikia ingekuja kwenye uhalisia. Unajiona kabisa unasaidia watu, lakini hujawahi kumsaidia mtu hata mmoja. Hata mzazi wako ameshindwa kumsaidia. Unajiona kabisa kwamba yani nikikaa hivi naona nawekea watu mikono wanapona, wanapata afya, lakini hata siku moja hujaombea hata mafua yako ukapona. Ukikaa hivi unajiona kabisa mimi mbona ni tajiri sana, mbona mimi napata, yani ukikaa hivi unajiona kabisa mbona nimepata watoto, lakini una mtoto hata mmoja. Ukikaa hivi unajiona kabisa mbona nimeshaingia kwenye ndoa, nina mume wangu au nina mke wangu, ninafurahia maisha, lakini hiyo ndoto haijawahi kuja kuwa kwenye uhalisia hata siku moja. Ni kwa sababu gani? Kuna amri ya kifalme inayozuia, imekuwekea jiwe, uko ndani ya kaburi. Umefunguliwa lakini uko ndani ya kaburi. Uko huru lakini uko ndani ya kaburi. Kuna jiwe unajaribu kulisukuma ukiwa ndani halitoki. Jiwe halikufunguliwa na mtu aliyekuwepo ndani. Jiwe linatakiwa lifunguliwe na mtu aliyepo nje. Sio kama anaeleweka. Ni ngumu kufunguliwa na mtu ambaye na yeye yuko ndani ya kifungo. Yaani mimi niko ndani ya kifungo cha ndoa iko iko, alafu nikufungue wewe ambaye uko kwenye kifungo cha ndoa. Ni ngumu. Lazima mtu wa nje ahusike kutoka. Malaika kutokea ndani, malaika alitoka mbinguni akaja akaliviringisha. Yesu hakuwa ndani ya kaburi la Lazaro, Yesu alikuwa nje ya kaburi la Lazaro. Ndio maana akasema liviringisheni hili jiwe mliondoe. Manake lazima kuwe kuna watu wako nje wenye uwezo wa kulitoa jiwe ili wewe wa ndani uweze kutoka. Ni lazima kuwe kuna nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameamini akampa mtumishi wake ili aweze kuliondoa hilo jiwe. Na huyo mtu ambaye ameaminiwa na Mungu ndio huyo anayeongea na wewe leo hii. Kwa neno lake hilo jiwe leo linavilingishwa, linaondolewa. Kwa neno lake hilo jiwe ambalo limekaa juu ya hilo kaburi ambalo linakushikilia leo linavilingishwa, linaondolewa, kwa sababu Mungu anataka utoke katika hilo kaburi. Mungu kuna ushuhuda anataka kuutengeneza kutoka kwenye hilo kaburi, kwenye shida ambayo umekaa nayo muda mrefu, kwenye shida ambayo umejaribu kutafuta usuluhishi umekosa. Ni kwa sababu kuna amri ya Pilato inakuzuia, kuna amri ya kimamlaka inakuzuia, ipo tayari kukuachia ufunguliwe, lakini uwe ndani ya gereza. Ufunguliwe lakini usitoke katika hilo gereza. Ufunguliwe lakini usitoke kwenye hayo mazingira. Yaani wewe omba, wewe omba, omba, okoka, wako tayari, lakini wanasema kwenye uchumi hutoki kwenye hiki kitanzi, hutoki kwenye hili kaburi, hautoki kwenye hili gereza. Ukienda tu pale unakutana na askari, alafu kuna jiwe kubwa limewekewa kwako. Lakini leo hii Mungu ananiambia anataka kuliviringisha hilo jiwe. Anataka kuliviringisha hilo jiwe. Hilo jiwe ambalo limekaa kwako kwa muda mrefu, Mungu anataka kuliondoa ili uweze ukatoka ndani, ili uweze utoke ndani, ili uweze kwenda kutawanya, uweze kwenda kwa mataifa ukawahubirie, ukatangaze habari njema. Mungu anataka kukutoa ndani ya hilo kaburi. Sasa leo ukituma ujumbe wako popote pale ambapo upo, unaweza unanisikiliza uko na hapa hapa Dodoma wapi, sema, anza tu na neno kwamba jiwe langu la ndoa leo linavilingishwa. Kila jiwe la umaskini leo linavilingishwa, linatoka. Anza na neno jiwe linavilingishwa. Jiwe la magonjwa linavilingishwa, linatoka. Jiwe la uzinzi linavilingishwa, linatoka. Jiwe la uongo linavilingishwa, linatoka. Jiwe ya fitina, udanganyifu leo linavilingishwa. Jiwe la utaperi leo linavilingishwa, linatoka. Jiwe lililokaa kuzuia afya yangu leo linavilingishwa, linatoka. Anza na neno jiwe linavilingishwa, linatoka. Jiwe litavilingishwa, linatoka. Tunavyotamka na kuandika namna hii ya message au tunavyopiga simu, manake tuna uactivate ulimwengu wa roho. Tunachochea kile ambacho umekielewa katika ulimwengu wa roho kiwe rahisi wewe kwako, kwamba tunapoingia kuomba wote tunajua tunachokwenda kuomba. Na leo tunaomba kwenye level za kimamlaka. Leo hatudili na hizi pepo pepo majini, hizi pepo pepo ndogo. Ukisema tu kwa jina la Yesu zimekimbia, zingine zinapiga kelele, hata tukianza kuabudu tu zinapiga kelele. Hatudili leo na hizo. Leo tunadili na levels ya kimamlaka. Tunadili na kauli za kifalme. Tunadili na kauli za kipilato. Tunaondoa hizo kauli katika ulimwengu wa roho. Na leo Mikaeli, malaika wake wa vita, yuko mahali hapa. Mikaeli malaika wa vita yupo kwa ajili ya kuhakikisha ninachokisema kinatokea katika ulimwengu wa mwili. Ninachokisema kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Ninachokisema, nikisema naondoa hizo amri, naondoa kila amri ya kifalme iliyowekwa kwenye hayo makaburi, ninaiondoa katika jina la Yesu. Lazima Mikaeli ahakikisha anaingia kupambana na kuondoa. Biblia inasema ni malaika alishuka. Ni malaika. Biblia inasema ni malaika alishuka akaondoa. Kwa Daudi ni malaika alishuka. Popote ambapo kwa kuna level za kifalme, malaika alishuka, kwa sababu ni vita ya kifalme kwa falme. Na nimeketishwa ama umeketishwa kwenye level ambavyo una hayo mamlaka. Sasa hapa kuna wengi wanaweza wakajiuliza, hata mimi sina mamlaka. Ndugu yangu, sio kila mtu anakuwa na level ya kimamlaka. Kubali watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta waweze kukuhudumia. Na wewe kuwa taratibu, kuwa taratibu uweze kufika. Kama ulikuwa unaweza ungejitoa kwenye hilo gereza, lakini hujatoka kwenye hilo gereza, hujatoka kwenye hilo kaburi. Maana yake Mungu ana kusudi na wewe, aweze kukutoa kwenye hilo kaburi, aweze kukutoa kwenye hilo kaburi. Na watumishi wake wapo, na mimi leo ni mtumishi wake mmoja wapo, nikutoe kwenye hilo kaburi, nilivilingishe hilo jiwe liweze kutoka. Kwa hiyo popote ulipo, piga simu, andika message, anza na neno jiwe langu la umaskini leo linavilingishwa, jiwe langu la afya leo linavilingishwa, jiwe langu ambalo limezuia kuendelea leo linavilingishwa, linatoka. Anza na hilo neno, alafu tuweze kuingia kwenye kipindi cha maombi. Mungu awabariki. Amen.
Haya, 0758719632, 0758719632 ndo nambari ambayo unaweza ukashirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wa maandishi, lakini pia kupiga simu moja kwa moja ukianza na neno jiwe. 0758719632. Halo, kwenye laini ya simu.
Naam, halo.
Sauti ya nani kutoka wapi?
Ongea na Mache Zebedayo kutoka Ombola.
Karibu.
Mimi binafsi na changamoto ambayo imetukumba kama familia.
Ndio.
Yaani tuna kesi zisizoisha, kesi haziishi. Tunaomba Mungu sana, lakini kesi haziishi, inaisha inaanza, inaisha inaanza, ni kesi za maeneo tu.
Yes, kama umenifuatilia unaweza kuona nilichokihubiri. Kuna namna ambavyo kuna amri ya kifalme imeachiliwa katika ulimwengu wa giza kwamba lazima msiweze kumiliki ardhi. Chochote ambacho kinahusiana na ardhi kwenu msiweze kukishika. Vingine wanawaachia, lakini ardhi imekamatwa. Kwa hiyo maombi ya leo fuatilia kwa makini sana, tuweze kuomba pamoja. Lakini ukiweza kupata nafasi, ninakukaribisha tuweze kuonana ili tuweze kushauriana na kuombeana zaidi kwenye hiyo issue yenu ya mashamba na maeneo na makesi. Sawa eh? Kuna namba nilitamka pale, nitahitaji baadaye, hakikisha unaiandika afu unitafute.
Nilichukua.
Utanitumia ujumbe alafu tuweze kuona tunafanyaje.
Haya, nashukuru sana.
Ya, asante.
07587196, 0758719632 ndio nambari ambayo unaweza ukashirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wa maandishi, lakini pia kupiga simu moja kwa moja ukianza na neno jiwe. 0758719632. Halo, kwenye laini ya simu. Halo, sauti ya nani kutoka wapi?
Habari.
Karibu. Sauti ya nani kutoka wapi?
Mi naitwa Family, natoka Kongwa Songa Mbele.
Karibu.
Naomba Mungu aniondolee jiwe lililofunika karama yangu.
Una kalama gani baba?
Anajisi na karama tu
Ya utumishi.
watumishi.
Lakini hujawahi kuanza. Okay, sawa. Hilo jiwe leo liweze kuondolewa, Mungu aweze kukutoa kwenye hilo kaburi ili uweze kuanza kumtumikia.
Asante.
Asante, ubarikiwe.
Amin.
Kuna mwingine hapa kwenye Instagram ameandikwa jiwe la spiritual husband leo lina vilingisho linatoka. Amina, dada yangu aliyeandika leo hii hilo jiwe la spiritual husband. Kuna watu dada yangu wanajaribu, yaani wameomba maombi yote, lakini kila akilala kuna huyu jamaa anatokea. Alafu jamani wabaya wanaharibu maisha yao kabisa. Sasa leo hilo jiwe linaondolewa, utoke kwenye hilo kaburi. Yaani utoke kwenye hilo kaburi. Otherwise wengi wanapata shida haswa kwenye eneo la ndoa. Yeah.
Ya 0758719632, 0758719632 ndio nambari ambayo unaweza ukashirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wa maandishi, lakini pia kupiga simu yako moja kwa moja ukianza na neno jiwe. Huyu anasema jiwe la kuwa na mawazo mabaya katika ufahamu wake liangushwe. Sawa, huyu anasema anaitwa Rosie Chimweli. Anasema mawe yake yote kwenye maisha yake yaviringishwe. Huyu anasema jiwe lake nalo viringishwe lisonge mbele kwenye huduma ya Bwana Yesu Kristo. Anataka afanye utumishi wa kumtumikia kila ambacho anataka afanye katika maisha yake katika jina la Yesu. Sara kutoka Nkuhungu, Bwana awabariki hapo studio.
Huyo Rose amesema mawe yaondolewe, yaani maana yake ana mawe mema, kaburi mengi. Rose, taja moja ambalo unataka Mungu akifanya, unasema kabisa Mungu amefanya, ameliondoa hili jiwe, nimetoka kwenye hili kaburi. Tunajua inawezekana unayo makaburi mengi, lakini kuna kaburi moja umefukiwa. Ukitoka kwenye hilo kaburi, makaburi mengine yanakuachia. Kwa hiyo hemu awe specific, jiwe gani limewekwa kwenye kaburi gani? Kwa sababu inawezekana sio kaburi, kama ni gereza, umezuiliwa kwenye gereza fulani usiweze kutoka. Kwa hiyo hakikisha unatamka, tamka hilo jiwe ambalo limekaa. Daniel alikuwa katika tundu, shimo la nini? La simba. Specifically, hakuwa kwenye matundu mengi mengi. Jiwe liliwekwa kwenye tundu moja tu la simba. Lazaro alikuwa kwenye kaburi moja tu alipowekewa. Yesu alikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna jiwe limewekwa juu yako ambao kama mfuniko. Tunapozungumzia jiwe ni ule mfuniko ambao unakuzuia hata kama umepata uhuru ndani usiweze kutoka. Wengine ni ufahamu, mawe yao ni ufahamu, jiwe lake ni ufahamu. Ufahamu wake umefunikwa. Hata awaze vipi, huyo jamaa atauza pipi za shilingi 10. Hata mtaji wa bilioni 1 leo hii atauza karanga za shilingi 50. Ni kwa sababu gani? Ufahamu wake umefunikwa. Hata umpeleke shule utamwona anauza bamia. Sisemi bamia ni mbaya, lakini katika level ya chini kabisa. Yaani akupata shilingi 500 faida, shilingi 1000 ndo amerelax. Ni ufahamu, jiwe lipo kwenye ufahamu. Tuendelee dada Faith.
Sawa, huyu anasema jiwe lake la kuchelewesha kwenye hatima ya maisha yake liondolewe. Huyu anasema jiwe liloviringishwa, jiwe la umaskini, kukosa kazi na kukosa mchumba leo litoke. Naitwa Esther kutoka Kisasa.
Amen.
0758719632. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maombi juu ya masomo yake, maana kila akifanya mtihani matokeo ni division 4. Anaomba maombi, yupo form 4.
Manake huyo ana jiwe limezuia elimu. Asitoke kwenye eneo la elimu. Unaweza kushangaa jamani, mchezaji mpira mzuri, lakini kwenye elimu hatoki. Au akikaa hivi anahubiri vizuri, lakini kwenye elimu wameweka jiwe kwenye huo mlango. Aishie form 4 darasa la 7 asitoke.
Sawa, huyu anasema jiwe la kuwa mkali kwa mwanawe na kumtamkia maneno makali liviringishwe.
Huyu anahitaji msaada wa hata wa kimawazo na kuongea. Uchukue namba yangu tuweze kusaidiana. Ukali nao sio sawa, ukipitiliza unakuwa ni hatari.
Huyu anasema jiwe la migogoro ya ardhi liviringishwe kwenye familia yao. Anasema tumehudhuria mahakamani kuliko tunavyohudhuria kwenye ibada za Mungu. Huyu anaitwa Nachi Zebedeo kutoka Hombolo.
Hiyo ni tatizo. Ndio yale alipiga simu.
Haya, halo kwenye laini ya simu. Halo, sauti ya nani kutoka wapi?
Halo, anaongea na Samuel Jere kutoka Mipango.
Karibu.
Mi kwamba jiwe iviringishwe, maana na shida sana ya kutaka nijue karama yangu ili nipate kumtumikia Bwana.
Amen, amen. Mungu ataliondoa hilo jiwe na utaanza kuona ukianza kumtumikia Mungu kwa spidi kubwa sana. Isije kawa kwenu kuna zuio watu wasio watumishi wa Mungu. Inawezekana ni jambo ambalo limetokea miaka mingi kwamba katika familia yetu watu watakuwa waganga labda wasio watumishi wa Mungu, alafu unapambana kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuondoe hiyo amri ya kifalme ili upenyo uweze kupatikana kwenye maisha yako. Sawa eh?
Sawa.
Amina.
Sawa, kuna huyu anasema jiwe liviringishwe. Anasema mchungaji, kanisa lako alipati. Ukifika Kilimo Kwanza unaingia ndani ya magorofa au unafuata barabara ya vumbi.
Aha. Njia zote mbili unafika. Nyuma ya yale magorofa Kilimo Kwanza pale kwenye magorofa yale ya gorofa la Capital City Mall. Huko nyuma, hata ukifika pale kwenye car service wanapoosha magari, ukiulizia tu kanisa lilipo wanakuonyesha. Ni huko nyuma ya Capital City Mall. Ama fuata hiyo barabara ya vumbi baada ya shule ya fedha, geti la tatu baada ya geti la fedha. Unaacha geti la shule ya fedha, unaenda geti la pili jekundu, geti la tatu ni geti jeusi peke yake lipo kwenye huo ukuta. Humo ndani ndo kanisa lilipo. Kwa hiyo njia zote mbili unafika. Lakini utachukua ile namba yangu, nitaisema baadaye ili uweze kunipigia nikuelekeze.
Huyu anaitwa Jared, anataka Mungu amuondolee jiwe la mateso ya ugonjwa.
Ana ugonjwa gani? Tuondoe huo ugonjwa, tuuseme, tuondoe hiyo amri na hilo jiwe tuliondoe leo usiku wa leo.
Rose amesema jiwe la ndoto mbaya ziviringishwe.
Sawa Rose, tumekuelewa sasa, umekuwa specific. Lakini ndoto mbaya nazo ni nyingi, unakimbizwa na nyoka, ni spiritual husband. Lakini inawezekana ameificha Rose, hataki kuisema, lakini tutaomba hilo jiwe litoke.
0758719632. Jeremia kutoka Nkuhungu anasema mtumishi wake anasema huwa anapigwa sana, ana huduma ya uinjilisti, uchungaji, unabii, ualimu, utoaji, lakini zote hizi huwa zinapingwa.
Huyo anahitaji msaada wa kiroho. Kama ni mtumishi naomba achukue namba yangu tuwasiliane. Kuna vitu vya kitumishi vya kushauriana na kujengana. Kuna vitu vingine kwenye utumishi usipokuwa makini unapigwa ise. Tumepitia huko. Kwa hiyo inahitaji muongozo ili uweze kufika kwenye ile hatima ambayo Mungu anataka. Otherwise unaweza kuuchukia utumishi ni kwa sababu ya njia ambayo unapita. Kwa hiyo utachukua namba yangu tuweze kusaidiana kama watumishi wa Mungu, tuone namna kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kinakuwa pia kifike kwa watu wengi zaidi.
Huyu anasema mapendo, Baba Mungu wa mbinguni awabariki kwa kipindi kizuri chenye kuinjilisha. Anaitwa Mwalimu Kumbo DCT Msalato.
Mungu akubariki mwalimu.
Joseph Richard anaomba Mungu jiwe la umaskini na uoga litoke.
Na kweli kuna watu uoga kuanzisha kitu chochote hana ujasiri. Ya, amesoma lakini hawezi kwenda ku apply kazi. Ukimweka kwenye interview hawezi kuongea. Unajiuliza sasa huyu mtu alisoma ili aweje? Hutaki kazi au nataka kazi? Ongea, hawezi kuongea. Mawe yameachilia umaskini asiweze kuvuka.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, na anasema kila akilala anaota anaombea watu wanapona. Alafu anaomba jiwe la magonjwa juu ya baba yake liondoke. Anaomba maombi juu ya babu yake maana anaumwa, huu ni mwaka wa 3.
Sasa huyo Mungu kwenye ndoto Mungu anamuonyesha yeye ni nani. Lakini Ibilisi anamwambia hivi, kwenu kuna magonjwa hayatoki. Anaota anaombea kwao kuna magonjwa yametawala.
Babu yake mgonjwa.
Baba yake mgonjwa, lakini anaombea tu kwenye ndoto. Manake Mungu anakuonyesha kile kitu, yani wewe ni nani. Lakini ili wewe ni nani, manake kuna jiwe ambalo ni limezuia usiweze ukafanya chochote. Kwa hiyo Leo fuatisha maombi haya, tuombe pamoja. Jiwe likiviringishwa, ndoto unayoiota itakuja kwenye uhalisia na utaweza kutoka.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Jiwe linalosababisha asinufaike na haki yake, anaomba litoke na nguvu ya kimawazo, lakini mawazo yake yanawafahamisha wengine. Mfano, alianza SACCOS kwa nguvu zake na juhudi kubwa, na leo imesimama vizuri, lakini matunda yake anaona wananufaika watu wengine, anaomba umsaidie.
Hiyo limitation. Ukiongea na mtu anasema huyu jamaa ana akili, lakini akili yako haijawahi kukunufaisha hata siku moja. Inanufaisha wengine. Kwa hiyo Mungu leo atafanya kitu kwake.
Huyu anasema jiwe la umaskini mume wake kukosa kazi liviringishwe kwa jina la Yesu. Anaomba Mungu amsaidie familia yake. Anaitwa Lea Oscar kutoka Chang'ombe.
Okay.
Huyu anasema jiwe la safari ya mbinguni liondolewe.
Sababu zimemzidi au?
Sijajua anamaanisha nini.
Sawa.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Jiwe lake nalochelewa sana kupata mke, anaomba liondolewe apate mke, lakini bado hajafanikiwa, kwa maana kazi anayo, pesa anapata, shida ni hiyo tu kwake.
Amina. Basi nadhani tusome mbili za mwisho tuweze kuingia kwenye maombi.
Sawa, huyu nishasoma ujumbe. Huyu anasema naomba jiwe la umaskini na uzinzi liviringishwe. Huyu anaitwa network inasumbua sana. Anasema network inasumbua sana jamani. Jiwe la spiritual husband linamtesa mno. Anasema ametuma ujumbe Instagram lakini network inasumbua hajapata vizuri.
Mwambie tumeupata ujumbe wake, tumeupata dadangu, tumeusoma. Kwa hiyo tutadili na huyo spiritual husband. Lakini ukipata muda naomba tuonane, tutafutane, tuweze kudili na hiyo case. Na nitatangaza siku maalum ya watu wote wanaosumbuliwa na spiritual husband. Nitakuwa na special deliverance service, special maombi kwa ajili ya watu. Hawa jamaa wanatesa. Kama hujawahi kupitia kwa huwezi kuelewa, lakini wanatesa sana ama spiritual husband. Wanatesa sana. Wanawatesa sana watu. Kwa hiyo leo nitaomba, lakini nitakuwa na siku maalum nitaitangaza. Itakuwa ni kudili na nitakuja na somo la spiritual husband. Tutafundishana alafu tutaombea hapa na nitakuwa na siku ya maalum. Tumalizie ya mwisho niingie kwenye maombi.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Violet, anasumbuliwa na jiwe la miguu kuuma sana.
Okay.
Joyce kutoka Kikuyu, jiwe la umaskini, ndoto mbaya, kuchelewesha katika ndoa, uvivu na kusoma neno, liviringishwe leo.
Amina. Basi Mungu mwaminifu, asante kwa wewe ambao umetuma meseji yako, umetuma ujumbe wako. Mungu sasa yuko tayari, amesikia kiu na haja ya moyo wako. Umepiga kelele, umepaza sauti kwake, na sasa ni wakati wa wewe kufunguliwa. Nisikilize, ni wakati wa wewe kufunguliwa. Amina alokuambia, ni wakati wa wewe kuwa huru. Ni wakati wa hilo jiwe kuondolewa, utoke katika hilo kaburi. Na ninaenda kumsihi Roho Mtakatifu sasa hivi hapo ulipo aweze kukufuata, aweze kufanya kazi, aweze kukuondoa kwenye hilo kaburi. Ataanza kwanza kuliondoa jiwe. Tutaondoa kwanza maneno yote katika ulimwengu wa roho yaliyoachiliwa kimamlaka. Alafu tutaondoa kila walinzi waliosimama, tutaondoa kila vitu walivyoviweka, mawe yaliyowekwa kukuzuia usitoke katika ulimwengu wa roho. Kama ni hirizi ni jiwe, kama ni maneno ni jiwe, chochote uchawi uliofanyika uliowekwa ni mawe, yatatoka na utatoka katika hilo kaburi. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Umenipa mamlaka ya kuondoa kila maneno ya kifalme ya ulimwengu wa giza yaliyoachiliwa juu ya mtoto wako. Yes. Umenipa mamlaka ya kuondoa hayo maneno. Umenipa mamlaka ya kuua huyo nyoka, kuponda iko kichwa cha huyo nyoka, kukanyaga huyo nge. Umenipa hayo mamlaka. Na kwa mamlaka hayo hayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza ya levo ya kifalme, nguvu yoyote ya giza ya levo ya kisultani, nguvu yoyote ya giza ya levo yoyote ya juu, ile levo ya juu, ninaiondoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, wewe uliyetoa hiyo amri, Wewe uliachia hiyo amri. Yes, ninaiondoa hiyo amri katika ulimwengu wa roho juu yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amri yoyote ya Pilato katika ulimwengu wa giza, amri yoyote ya kifalme katika ulimwengu wa giza, amri yoyote ya kifalme ya kisultani katika ulimwengu wa giza, ninaiondoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, ninamruhusu huyo Mikaeli sasa ashuke. Yes, juu ya hao falme. Hizo falme zinapigwa sasa. Hizo falme zinapigwa sasa. Hizo falme zilizoshikilia uchumi wako zinapigwa sasa. Hizo falme zilizoshikilia ndoa yako zinapigwa sasa. Hizo falme zilizoshikilia ndoa yako zinapigwa sasa. Hizo falme zilizoshikilia watoto wako zinapigwa sasa. Yes, falme zilizoshikilia afya yako zinapigwa sasa. Falme zilizoshikiliwa hilo tumbo zinapigwa sasa. Falme zilizoshikilia ufahamu wako zinapigwa sasa. Ni huyo malaika anashuka, ni huyo malaika anashuka, ni huyo malaika anashuka. Yes, ni vita vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Ni vita vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Ni vita vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Yes, nguvu zote, nguvu zote za giza zinazozuia katika huo mlango, nguvu zote katika ulimwengu wa giza zinazokaa kuzuia breakthrough yako ya ndoa, breakthrough yako ya afya, breakthrough yako ya watoto, breakthrough yako ya utumishi. Kila nguvu ya giza iliyokaa mlangoni kama jiwe, kila nguvu ya giza iliyosimama kama jiwe, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaiondoa sasa, ninaiondoa sasa. Inatoka, inatoka, hilo jiwe linaondoka, hilo jiwe linaondoka, hilo jiwe linaondoka, hilo jiwe linaondoka, hilo jiwe linaondoka. Yes, unatoka sasa katika hilo kaburi, unatoka sasa katika hilo kaburi kwa jina la Yesu. Yes, hilo kaburi linakuachia, hilo kaburi linakuachia, hilo kaburi linakuachia. Yes, unatoka katika hilo kaburi, unatoka katika hilo kaburi, unatoka katika hilo kaburi. Yes, unatoka katika hilo kaburi. Hakuna askari aliyekaa mlangoni kukuzuia katika ulimwengu wa giza. Hakuna jiwe ambalo limekaa kama mapepo, kama majini, linalokuzuia tena hapo mlangoni. Linakuachia kwa sababu amri ya kifalme imeondolewa, na wewe unatoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unatoka kwenye hiyo afya. Kuwa na afya njema sasa. Yes, huo uponyaji katika mwili wako, huo uponyaji katika mwili wako. Kuwa na afya njema katika jina la Yesu. Yes, we spiritual husband uliyekaa ndani yake, achia huo mwili sasa, achia huo mwili sasa. Yes, achia huo mwili. Wewe unayekuja kwa njia ya ndoto, achia, achia. Wewe ambaye kila ukiombewa hutoki, hautaki kuacha, achia huo mwili katika jina la Yesu. Yes, yes. Mikaeli, shughulika nayo majini, shughulika nayo majini, shughulika nayo majini. Yes, my spiritual husband, my spiritual wife, shughulika nayo sasa. Yes, yanaondoka, yanaondoka katika huo mwili, yanaondoka katika huo mwili katika jina la Yesu. Mikono iliyofunikwa, mikono iliyofukiwa, iliyozuiliwa kutoa mapoza, iliyoachiliwa kutoa mapoza, ninaiondoa hiyo mikono sasa, ninaiondoa hiyo mikono sasa katika hilo gereza, ninaiondoa hiyo mikono sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, mikono inakuwa huru sasa, mikono inakuwa huru sasa. Anafunguliwa, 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 anafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, kila mwenye afya, tatizo la afya, ugonjwa wowote, ninatamka permanent healing now. Angalia kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya, nenda kakifanye sasa. Miguu, wewe ambaye ulikuwa unaumwa miguu, shika hiyo miguu yako sasa. Ninaachilia hiyo nguvu ya uponyaji inapita katika hiyo miguu. Inapita, uponyaji unapita, unashuka katika hiyo miguu. Uponyaji unashuka sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unairudisha hiyo miguu irudi kwenye sehemu yake. Unaitia nguvu hiyo miguu sasa hivi. Sasa hivi nguvu katika hiyo miguu, nguvu katika hiyo miguu kwa mamlaka ya jina la Yesu ukapokea uponyaji wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umefanya. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu imekuwa. Amen. Basi ninapenda nikutamkie tena ile namba 0719 0719 367 002. Hiyo ni namba yangu, nitumie message kwa chochote ambacho Roho Mtakatifu amekifanya jioni ya leo. Lakini pia karibu kanisani kwetu pale Reality of Christ Church Dodoma. Tuko nyuma ya Capital City Mall. Unaweza ukapita hapo katikati kati ya magorofa hayo mawili, ukapita hapo katikati. Huko nyuma ndipo kanisa lipo. Ukimuuliza mtu yote kanisa liko wapi atakuonyesha. Ama pita barabara ya vumbi ya shule ya fedha, baada ya geti la fedha, geti la tatu jeusi. Huko ndipo ambapo tunapatikana kanisa letu lilipo.
Mungu akubariki sana, nitafurahi kukuona. Tuna ibada kesho kuanzia saa 3 mpaka saa 6 na Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka saa 1 usiku. Mungu awabariki sana, muwe na usiku mwema. Amen.